Nikwambie kitu. Watu wengine wanadhani kuokoka ni ushamba. Hebu mwambie jirani yako kuokoka sio ushamba.
Kuokoka sio ushamba.
Mwambie kuokoka sio ushamba.
Kuokoka sio ushamba.
Oh, kuokoka sio ushamba.
Kuokoka sio ushamba.
Mwambie kuokoka ni mjini. Mwambie kuokoka ni tauni.
Kuokoka ni town.
Operator wangu ukinipisia hiyo sauti natumia nguvu sana wakati natumia vyombo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kitu kimoja. Ukishaokoka duniani mara mia, mwisho ufalme wa mbinguni. Kama kuna mtu anamiliki gari, kama kuna mtu anamiliki uchumi mzuri, kama mtu anamiliki maisha mazuri, hata utamiliki kwa jina la Yesu, hata wewe utamiliki kwa jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu anasema kwamba duniani mara mia kwa watoto wake, lakini mwisho baada ya kuondoka kwenye dunia ni ufalme wa mbinguni. Duniani unakula mara mia, lakini mwisho unaenda kuingia ufalme wa mbinguni. Hakuna machozi kule, hakuna kulia kule, hakuna taabu kule, hakuna kukumbuka mtoto wako. Hautakumbuka my baby wala my sweet, hautakumbuka wala mali zako, hautakumbuka vitu ulivyo navyo. Kule ni raha my friend, kule ni amani my friend, kule ni fulani kicheko kule, kule ni amani. Nasema kimbilia kwa Yesu, kwa Yesu kuna uzima. Kimbilia kwa Yahweh, kwa Yahweh kuna uzima. Kimbilia kwa Yesu, kwa Yesu kuna kila kitu. Kimbilia kwa mwanaume Yesu, Yesu akufariji. Ni kweli una vidonda, ni kweli una maumivu, njoo akufute machozi yako, njoo akufute machozi yako, njoo akufute machozi, njoo akufute machozi yako, njoo akufunge majeraha yako. Hayo majeraha ambayo uliumizwa, yupo mwanaume mmoja Yesu anaweza kufanya jambo na anafanya kwako wewe unayenisikia, anafanya kwako, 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 kwako wewe. Weka makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, mpige jicho fulani zuri, usimpige jicho kali. Mwambie my friend, mwambie rafiki yangu, unatamani kwenda mbinguni.
My friend, rafiki yangu, natamani kwenda mbinguni.
Mwambie leo ni zamu yako.
Leo ni zamu yako.
Mwambie shetani leo apende asipende, lazima kuachie.
Shetani leo apende asipende, lazima kuachie.
Kuna watu wamekamatwa, wako kwenye mashimo, wanateswa na shetani, wako kwenye mashimo, wameshikwa huku duniani. Sikiliza, nilikuwa naongea na watu pale ndani leo, nikawa nawaambia kitu. Maisha ya mwanadamu yako pande mbili. Unaweza ukawa unaishi katika ulimwengu huu tunaokanyaga huu, lakini pia unaweza ukawa unaishi pia, unaweza yani, kuna unaishi maisha aina mbili. Unaishi katika ulimwengu tulionao, lakini unaishi katika ulimwengu wa roho. Ndio unakuta ukitaka kuzungumza na Mungu lazima uhame katika ulimwengu huu uzungumze katika roho. Biblia inasema walio wangu wanaongozwa kwa nini? Kwa roho. Maana ili useme na Mungu unahitaji uwe rohoni. Sasa sikiliza, kuna ulimwengu mwingine unaitwa wa rohoni. Nikasema unaweza ukawa kwenye ulimwengu unatembea, lakini kwenye ulimwengu wa roho wamekukamata wachawi, wamekukamata washirikina, wamekupeleka kwenye mashimo, wamekupeleka kwenye mashimo, wamezuia njia, huoni njia yoyote, unatafuta njia, unatafuta njia ya kutokea, lakini hauoni, unatafuta njia ya kutokea huioni, wamekuweka huko. Lakini Yesu leo anaenda kukutoa, njia inaenda kupatikana.
Amen.
Njia inaenda kupatikana leo. Nasema njia inaenda kupatikana. Ulio kwenye mashimo unaenda kutoka. Ulio kwenye mashimo unaenda kutoka. Kuna mambo yako yanakataa, ni kwa sababu wamekupeleka kwenye mashimo. Hayo mashimo leo lazima yakuachie. Wewe ni mtoto wa Jehova, wewe ni mtoto wa Yesu, wewe ni mtoto wa Yahweh. Piga makofi mengi kwa Yahweh. Mimi waganga siwahitaji waganga. Waganga mimi nawaitaga waganga wa kipumbavu au waganga wa kijinga. Huwezi kumuita mganga wa kienyeji. Unapomuita mganga wa kienyeji unaharibu kabisa.
Unapoita mganga wa kienyeji unaharibu kabisa. Kwa sababu mganga wa kienyeji, unaposema mganga wa kienyeji, maana yake anafananishwa na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ni mtamu sana. Yeye mganga wa kienyeji ni mtamu. Mganga wa kipumbavu, waganga wa kisenzi. Lakini unaposema kwamba mganga wa kipumbavu, maana yake Biblia inasema mpumbavu amesema kuna Mungu. Naye ni mweza kwao, anatangaza watu, anasema hakuna Mungu, mimi ndiye Mungu wa dunia hii. Maana na yeye anawapa kwenye kundi la wapumbavu, amesema hakuna Mungu. Chapa makofi niongeze hapo nione kwamba Yesu anashangiliwa na makofi mengi na vigelegele. Unapomwita mganga wa kienyeji kwamba eti mganga wa kienyeji, maana unavunja CV, unaharibu kabisa. Kwa sababu mganga wa kienyeji unampa cheo kikubwa sana. Sielewa kitu. Kwa sababu kuna kuku mmoja anaitwa kuku wa kienyeji, lakini pia kuna kuku ni mtamu sana. Naamini watu wengi duniani wanamtaka sana huyo kuku. Anaitwa kuku wa kienyeji. Ni kuku ambaye yuko bora kuliko kuku wa broiler. Ukweli uongo? Wale wanaosema ndio, makofi mengi na vigelegele. Achana na hivyo, achana na hivyo. Kuna mayai yale yale yanaitwa nini? Ya kienyeji. Ukila unasikia imekuwa yai. Alafu unamwita mganga eti wa kienyeji. Yaani anafananishwa na vitu vizuri kama hivyo. Haleluya. Mganga yeyote mahali ulipo, kimbilia kwa Yesu. Yesu anakutaka jioni ya leo. Umewatesa watu wa kutosha, umewatesa watu wa kutosha. Iwe ni wewe, iwe ni mchawi yote, Yesu anakuhitaji, mbingu inakuhitaji. Biblia inasema baada ya kufa kuna maisha mengine, kuna ufalme mwingine, tunaenda mbinguni. Biblia inasema kuna uzima wa milele, na hao watendao dhambi na wale watendao maovu nyumbani kwao kutakuwa ni motoni, kutakuwa jehanamu ya moto. Lakini wale wanaotenda mema, wale wanaoishi maisha ya utakatifu, wataingia ufalme wa mbinguni, wataenda kumlaki mwanao Yesu, watamkumbatia Yesu. Yesu atawafuta machozi yao. Wamekuwa kwa safari huko duniani kuna dhiki, huko duniani kuna shida, huko duniani kuna maumivu, huko duniani kuna shida, lakini ukivumilia hata sasa wewe ni mshindi. Mshindi anaenda mbinguni, makofi mengi na vigelegele. Mshindi anaenda mbinguni, makofi na vigelegele.